Na jana niliona taarifa wakati mchana mchana ile, tuseme mwaka jana 2025, ya rais wa Somalia Hassan Sheikh Mohamud ambaye anasema kuwa eneo lililojitenga lile la Somaliland limekubali kuwapokea Wapalestina na kuandaa kambi ya kijeshi ya Israel ili ipate kutambuliwa na Israeli kama taifa huru, akiashiria kuwa hayo ni kwa mujibu wa ripoti za kijasusi. Lakini aidha pia amesema kwamba hatua ya Tel Aviv kuitambua Somaliland ilikuwa ya kushangaza sana na isiyotegemewa, akiongeza kuwa ilitokea ghafla, huku Israeli ikiwa taifa la kwanza tangu mwaka 91 kuitambua Somaliland kama nchi huru. Rais Mahmud alisema hayo katika mahojiano na shirika la habari la Al Jazeera Jumanne. Unaona mambo hayo bana. Anasema kwanza ilikuwa ni sio jambo la kawaida kutambuliwa.
Kutambuliwa
Lakini sasa wanaanza mpango wa kuwapokea Wapalestina na kuandaa kambi pale, kuandaa kambi ya kijeshi ya Israel.
wa Palestina. Yes, kwanza ndo imekuwa naweza nikasema kwamba stori kubwa sana ambayo katika ukanda wetu wa Afrika tumefunga nayo mwaka kwa mwaka jana 2025, na ni stori ambayo sasa inakuja kuchukua katika malengo tofauti ambayo tulijua tu ni kufungua balozi labda wa Somaliland na Israeli kutambua, lakini kwamba sasa imechukua nafasi nyingine kubwa zaidi. Mpango wa sasa hivi ni Somaliland kuweza kuwapokea wakazi wa Palestina na hususan katika eneo la Gaza ambao wakazi milioni 2.5 wamekuwa wakihangaika na mahangaiko kwa kipindi cha muda mrefu.
Palestina.
Sasa hoja hiyo ukitazama imepingwa sana na viongozi wengi wa Afrika, na nimeona kwa mfano hata kiongozi wa AU Al Mahmoud Yusuf naye amepinga zaidi. Lakini kwa rais wa Somaliland ambaye anaitwa huyu Abdulrahman Mohamed Abdura, huyu amefurahia sana huo mpango wa Israel. Na huyu kiongozi nilikuwa nafuatilia jana, kumbe ameshinda mwaka jana bwana kuna uchaguzi. Yaani Somalia leo ya Mogadishu na Somaliland ni taifa moja kutokana na mtazamo wa kimataifa, lakini katika Somaliland kuna rais wake na Somalia huku ya Mogadishu nao kuna rais wake.
Kuna rais wao.
Lakini jumuiya ya kimataifa na Afrika imekuwa haitambui huo mgawanyiko wa kikanda au wa kinchi, kwa sababu mwaka 1991 katika yale mauaji au mavita yenyewe kwa yenyewe Somalia, watu wao waliweza kujitenga, kwa maana kwamba ikawa Somaliland kama taifa huru, na wamekuwa wakiwa na sarafu yake, taasisi za kiserikali, taasisi za umma kuendesha mambo yake. Lakini Umoja wa Afrika wamekuwa hawatambui kujitenga kwao. Of course kihistoria haya ni maeneo ambayo yote Italia na wakoloni tofauti, mmoja tu na Ufaransa, mwingine na Uingereza na Italy, lakini mwaka 1960 wakaanza kuunganisha kuwa nchi moja, kwa inajulikana kama ni shirikisho la Somalia.
Nchi moja.
Sasa hoja msingi hapa Mtei ni kwamba ni Wapalestina kuletwa Afrika.
Hiyo ndio
Hiyo ndio hoja ya msingi. Kwa sababu unajua mpango wa kwanza kwa mfano wa hiki ambao kinaitwa Israeli ni kuwa Waisraeli kuletwa hapo Uganda hapo au majirani zetu. Na kipindi kile watu wengi walipinga sana kwamba jamani, hawa watu wanatuletea watasababisha mzozo mkubwa sana ukanda wa maziwa makuu. Kwa Afrika inahoji kwamba mnawaleta Wapalestina katika eneo la Somaliland ni kutatua tatizo au kufanya problem shifting, yani kuhamisha tatizo katika eneo lingine.
Mnahamisha tatizo.
Kwa jumuiya ya kimataifa imepinga na hata Trump vile naye amepinga, lakini mkakati wa sasa hivi ni kujaribu kuwarudisha wa Palestina wa Gaza katika eneo la Somaliland. Lakini ukitazama sasa katika siasa sasa za hizo za kijiografia, hii maana yake nini kwa Israeli kutambua eneo la Somaliland? Cha kwanza sasa katika ule mlango bahari au katika trade route ya El Mandeb kutazama, ambayo imekuwa ikipitisha takriban 20% ya mafuta, lakini zaidi sana biashara ya kimataifa imepita pale, kwa sababu eneo lile la Somaliland Mtei ni eneo ambalo inaunganisha bahari ya Hindi na bahari ya Sham, lakini kuelekea katika Suez Canal kwa inapita mpaka Mashariki ya Kati. Kwa ni mojawapo ya trade kubwa sana kibiashara, kuna kwamba ni mojawapo ya mfereji mkubwa zaidi wa kibiashara ambao umekuwa ukitumika kimataifa. Sasa mtu ambaye atakuwa na ushawishi pale, maana ni kwamba ataweza kuongoza au kushawishi hizo siasa za kijiografia. Na kwa takwimu ni kwamba kuna eneo lile kuanzia Djibouti ukienda kule Yemen kuna Wahouthi, hapa Somaliland na Somalia Kuna kambi za kijeshi za China, za Uturuki kutazama, hata kambi ya Marekani. Kwa hiyo ni kambi wameziweka kwa lengo kuhakikisha kwamba wanaweza kulinda maslahi yao ya kimkakati katika eneo la bahari. Sasa Israeli kuitambua Somaliland maana ni kwamba anataka cha kwanza kuwarudisha kuwachukua Wapalestina wa Gaza, kuwaita Somaliland, lakini cha pili kujenga kambi ya kijeshi. Sasa kambi ya kijeshi vile vile itakuwa inamaanisha nini? Maana ni kwamba kuwa na uwezo wa kupata geographic location kuweza kupambana na Wahuthi ambao wanakuwa wanapambana au wanatishia usalama wa kimataifa katika eneo la Yemen. Kwa hiyo imekuwa ni hoja kubwa zaidi, na wengi wanasema kwamba, na hata ukitabiri ni kwamba ni kama mzozo mwingine unakuja kuhamishwa katika pembe hii ya Afrika. Nimeona kwa mfano mataifa ya IGAD yamepinga, mataifa ya Afrika Mashariki yamepinga, Umoja wa Afrika umepinga, Umoja wa Ulaya umepinga. Hoja ni kwamba ukitambua Somaliland hapa duniani kuna maeneo mengi yanataka nao kujitenga. Kwa hiyo ni kama ni kuweka hamasa au kurasimisha kwamba okay, Somaliland wamejitenga na sisi basi watu wa fulani hatuwezi kujitenga, na sisi watu wa Taiwan hatuwezi kujitenga, hatuwezi kuwa na uhuru.
Kurasimisha watu kujitenga.
Kwa hiyo AU inapinga kwa sababu wanajua kabisa kwamba kutambua Somaliland ni muendelezo na kuhamisha mizozo mbalimbali, lakini zaidi sana kukosekana kwa utulivu katika eneo la Afrika na dunia.
Itaamsha wengine. Haya bana, hiyo ni miongoni mwa taarifa kubwa ambayo inazungumzwa na imeanza toka mwaka jana na tunakwenda nayo hivyo tukizungumza vizuri. Bwana, jana yametokea mengi. Miongoni mwa yaliyotokea pia ni hotuba ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan ya kufunga mwaka. Alikuwa akitoa hotuba majira ya saa 3 pale kutokea Ikulu ya kule Zanzibar akiwa anazungumza na Watanzania.
3 usiku.
Hata magazeti pia nimeona miongoni mwa taarifa kubwa walioandika ni hiyo, karibu 2026 Samia ataja maeneo 6 yaliyovusha taifa, yadokeza kinachoendelea, ahidi siku 100, safari ya maridhiano yaanza, polisi yatangaza marufuku mbwembwe za mwaka mpya. Yote haya tutakuja kuyasikia vizuri kwenye hotuba yake tutakapofika mida ya saa 1 pale, lakini wewe tambua kwamba jana alizungumza, mwingine pia alizungumza kuhusiana na yaliyojiri Oktoba 29, akazungumza mengi ambayo yalitokea huko na akatoa pia wito wa namna gani mwaka uende, namna gani tuishi mwaka mpya 2026.
29, yes.
Yote haya tutakuja kuyapata kupitia hapa hapa Supa Breakfast. Kwa endelea kutusikiliza, sisi tupo bana.
Kabisa kabisa.
Kwingineko, jana nimeona ripoti, ripoti imenishtua ile ya utafiti wa vifo vya uviko 19 Tanzania.
Covid.
Nipashe nimeona pia wameweka, anasema utafiti vifo uviko 19 Tanzania washtua, theluthi ya waliolazwa hospitalini walifariki dunia. Wazee wenye VVU na wasiokuwa na bima waliongoza wa kupoteza maisha. Huu ni utafiti ambao ulifanywa na umechapishwa. Utafiti uliopewa jina la Clinical Manifestation and Treatment Outcomes Among Hospitalized COVID-19 Patients in Tertiary Hospital in Tanzania 2021 mpaka 2022. Na nimeona umechapishwa kwenye jarida la utafiti la MNH Research Abstract Book From Data to Impact la Hospitali ya Taifa Muhimbili. Wanasema bana, imebainika kuwa idadi ya vifo vya wagonjwa waliolazwa hospitalini kutokana na ugonjwa wa uviko 19 nchini Tanzania ilikuwa kubwa, hususan kwa makundi maalum wakiwemo watu wenye umri mkubwa, wagonjwa wenye maambukizi ya virusi vya ukimwi pamoja na wale wasiokuwa na bima ya afya. Nataka usome utafiti huo kutokea umeweka kwenye tovuti zao kule, unaweza kwenda kupitia pitia huko.